ITV imeshuhudia wakazi wa vijiji hivyo wakihama katika maeneo yao, huku majeruhi wakiwa wamelazwa katika hospitali teule ya St. Francis ya wilayani Mvomero, ambapo wakielezea tukio hilo baadhi ya majeruhi na ndugu wamesema madhara hayo yanatokana na kukosekana kwa majibu ya migogoro ya wakulima na wafugaji kwa muda mrefu, huku wakitupia lawama jeshi la polisi kushindwa kuchukua hatua.
Ni binadamu, kwa hiyo inatakiwa serikali pia iwajali, sio inawajali tu upande mmoja kabila lingine ambalo kama hawa Masai ndio kama serikali ndio inawajali sana hawa wafugaji. Lakini sasa hawa Masai wanataka kuchungia kwa sababu wao na mifugo, na wakipelekwa sehemu yoyote hawachukuliwi hatua yoyote.
Serikali ipo na wanaliangalia hili, sio swala la jana au juzi. Sasa ni hii sosi ilishaanza toka saa 4 asubuhi. Tumetoa taarifa kituoni. Kituo kama kituo kinatuambia askari gari haina mafuta. Mtibwa ipo. Kweli sisi kama wananchi, mkuu wa kituo huko unatuambia gari hakuna. Kama huyu kijana Mesha aishatiwa nguvuni, lakini tunashangaa serikali imemwachia pasipokuwa na sababu.
Wakizungumza katika mkutano uliohusisha kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya pamoja na viongozi wa ulinzi wa jadi wa kijiji cha Lukenge, baadhi ya wananchi wakiwemo wakina mama na watoto ambao ndio wameathirika zaidi na mapigano hayo, wamesema wamelazimika kuhama kutokana na mapigano ya kulipiza kisasi yanayoendelea katika jamii, huku vikosi vya ulinzi wa jadi vikidai kuchosha kupoteza ndugu zao bila sababu.
Yaani kwa kweli mimi sidhani kama sababu hii sijui ni chuki, hatuelewi kwanza biko mpaka sasa hivi nikupa jibu kamili siwezi kukupa jibu. So wametuvamia tu na kutupiga, hatuna kosa, hatujui lolote lile. Inabidi tunaanza tangu asubuhi mpaka sasa hatujui tutakula vipi, tunaenda kuwekwa wapi, hatujui.
Mchana na sime utumbo huko nje. Wamepiga kijana mwingine kwa jina simfahamu vile vile, hali ni mbaya, watu kama wanne mahututi wako Bagayo. Na hali bado ni mbaya, hali ni tete katika eneo la Lukenge kijijini. Hatuelewi kama nini itaendelea hatima yake, kama watu wataendelea kuishi maeneo ya jirani na wakulima kama kwa sasa tulivyokuwepo, hatujui hatima yake itakuwa nini.
Tuvamia Wamasai wakaja wakafanya uhalifu, watu wakapigwa. Huyo nani mkuu wa mapolisi ambaye anamuita gari ya moshi alifika eneo hilo. Alipofika akasema, jamani, wao Wamasai waliofanya tukio wako wapi? Mimi nikawaonesha ni wale pale. Gari ya moshi akadai hivi, katutajeni majina yao. Mimi nikamwambia wenyewe usalama mmefika, tukutajeni majina ambayo wahalifu ni wale pale. Ina maana ndipo ni muuza gongo mngeenda kumkamata. Tatizo kubwa sana, mkuu wa mapolisi hafanyi kazi inavyotakiwa.
Huyu Mika, hii sio tukio lake la kwanza, ushahidi japo sio wa polisi wala mahakamani, lakini hata mwananchi yote akiulizwa hapa, yule ni muuaji ambaye alishawahi kumuua mtu hapo Kigugu, na hatima yake alihama, aliacha vitu vyake na mali hapo. Lakini baadaye leo kwa mashuhuda, yeye Mika ndio wa kwanza kumshika huyo Msigala na kumpiga sime na mkuki.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mvomero Anthony Mtaka akizungumza na wakulima wa vijiji vya Lukenge amewataka wakulima kutulia, kutokujichukulia sheria mkononi wala kulipiza kisasi, ambapo ameliagiza jeshi la polisi kuhakikisha wanawakamata waliohusika na matukio hayo.
Ole wake mtu yeyote, awe mfugaji awe mkulima, atakayetumia silaha yake kudhuru uhai wa binadamu mwingine. La kwanza, atakayetumia silaha yake kudhuru mifugo, ole wake. Uchukue panga ukate ng'ombe wa mtu, utawajibika. Uchukue panga ukate mwili wa mtu, utawajibika. Bakini na silaha zenu, fanyeni kazi yenu ya ulinzi.
Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.